Mabano wazazi wako ulishiriki dhambi hii. Nikakumbuka kumbe nimewahi kugundua. Sasa nifanyeje? Nikaona ananichelewesha. Maana nimeshagundua kuna kitu kiko kwetu. Nikasema hivi, mambo ya kufanya ili kuweza kuomba kwa Mungu ili kuweza kujibiwa maombi yako na kufuta kumbukumbu zote zilizofanyika kwangu. Kwa nikawa nasubiria ili utamke nianze kufuta muda huu. Naanza sasa kwa familia yetu kadogo tu aka. Naanzia kwa babu yangu. Babu yangu alikuwa na mitala. Alikuwa na wake wangapi? Watatu. Babu yangu alikuwa na mitala ya wake watatu. Katika hao wake watatu, bibi yangu alipatikana. Babu alikuwa anacheza sana ngoma. Alikuwa maarufu mno. Kwa wanawake wakawa wanavutiwa na kule kucheza kwake. Kwa akampata bibi, sisi kwetu tunasema kwenye mangoma. Kwa wakabebana huko huko kwenye mangoma hadi nyumbani. Haleluya kanisa. Kikapatikana kizazi cha baba yangu. Anza kunielewa hapo. Baba yangu kutoka kwa babu yangu akamuoa bibi ambaye ndio huyo ninaanza kumuelezea. Kumbe nitaelezea kwenye mifugo na hiki kilichonitesa mpaka leo. Mimi mpaka leo nimekuwa najisikia hali ya kufuga. Nikawa nashindwa kuelewa ni ya nani hiyo. Kumbe babu alikuwa ni mtu ambaye hakai sehemu moja, anatembea na mifugo hapa na pale na pale kama Wasukuma mnavyowaona. Ni kweli mpaka leo mimi nikifuga mifugo inanyoka. Sasa naomba niwasimulie kidogo kwenye eneo moja. Niliwaambia wengine hata kwenye ushuhuda, kumbe baba ni kwa sababu anakaa kimya. Huu ushuhuda tumefanya kwa pasta pale kule na Kigoma. Ndio maana hapa wanashangaa. Naomba niwaambie hivi. Nilikuwa nina ng'ombe 8, mashine za kusaga na fedha za kutosha. Kumbe ni ile bloodline. Sasa hoja yangu sio hapo kama nilivyoomba nafasi kwa askofu. Nikajikuta kumbe kule kwa babangu, baba sasa najiuliza mbona hali ya kumwacha huyu mwanamke naiona ina, yani simuoni kama anafaa kwa kwangu, simuoni, yani simuoni kabisa. Nilivyomwacha mwacha anamjua. Askofu anamjua mke wangu niliyemwacha hata bila kosa, na nina watoto kule na sina mpango kabisa. Usikie ya habari. Sasa nikawa najiuliza, siku moja naambiwa na mtu kwamba hivi yule mke wako umemwacha kwa sababu gani? Sema anisikii. Yaani sababu zenyewe hazielewi, anisikii. Mwanamke yule ni mwalimu wa sekondari. Alienda akachukua mkopo. Alipochukua mkopo nikakuta anakuja na vitu nyumbani, masofa, masimenti. Mimi nikasema, wewe mbona umenunua hivyo vitu bila kunishirikisha? Una kiburi wewe. Ndicho kilichonifanya mimi niondoke. Mnanielewa vizuri? Hilo hilo, hebu fikiria ungekuwa ni wewe ungesema, kia Mungu mimi huyu mwanamke ana nafasi hiyo. Mimi hilo hilo ndio lilonitoa. Hapo mnanielewa? Askofu, kuna kitu hapo umenilenga mimi, acha nipone. Na kumbe mimi wakati anahubiri nikasema, haleluya Mungu. Haleluya Mungu. Sijawahi kuhubiriwa mtu kuniambia ninafanyeje. Haleluya Mungu. Sijawahi kuhubiriwa hivi, kumbe Mungu umeamua kwamba niambatane na huyu ili nifute. Angalia maandiko niliyoandika hapo. Mungu, Mungu wangu. Kumbe nilikuwa sijawahi kuondoka. Kwa ina maana leo ndo nafunguliwa. Hivyo mnanielewa lakini? Mnanielewa? Kumbe maombi yangu nimekuwa nikiomba nakosea. Maombi sasa naendelea. Ili uelewe nimekupa kisa cha mwisho cha mimi. Baba yangu mke wake wa kwanza, baba aliajiriwa Morogoro. Mke wake mama mkubwa akawa amerudi nyumbani kusalimia. Kumbe Morogoro wanalima mihogo. Kuna wilaya ya Kilosa wanalima mihogo. Sasa baba, ile hali sisi kwetu ukanda wetu ni wa mahindi. Kwa ukiwa unakula ugali wa muhogo kwetu unaonekana wewe ni maskini. Ananielewa hapa sisi kwetu. Ukiwa unakula ugali wa muhogo yani kwetu sisi unaonekana hiyo ni familia ya kimaskini.
Kwa mama mkubwa alipofika kwa baba akakuta ugali ni wa muogo, akasema huu ni umaskini na wewe ni mwalimu. Kwa tumepandikizwa hivyo, anayekula ugali wa muogo sisi kwetu ni nani? Ufahamu wetu ukawa hivyo. Kwa hiyo yule mama mkubwa alipofika pale akakuta ugali wa muhogo. Akarudi. Ile roho ya kutokurudi kwa baba ikaanza. Sitaweza kuja huko, siwezi nikaendelea kula ugali wa muhogo. Baba akasema, oh, angalia kwa sababu hako. Oh, ugali wa muhogo. Baba akafanya uhamisho wa siri kimya kimya, akaenda kahamia sehemu moja inaitwa wilaya ya Mbozi, Mwembe. Akiwa anaendelea na kazi ya serikali akampata mama kisiri, mnanielewa? Akaendelea kuwa na mama, akatoa mali kwao bila hata bibi kujua. Kwao wakiwa wanajua kwamba mbona huyu binti harudi, baba anarudi sasa rasmi kwa bibi, anamwambia sitaendelea na yule mwanamke, mimi na mwanamke ambaye nimeamua kuishi naye mimi mwenyewe. Ndio akatoa sababu hiyo niliyoieleza. Wakati wanatamalaka sasa, nimeshaoa tayari, nimeshaoa tayari na kuna na mimba tayari. Kule kukawa na vurugu kule kwa mama mkubwa, anataka mme wake. Baba akasema unijui. Akahama tena wakiwa wanajua. Hebu mnisikilize vizuri, mnisikilize hapo. Wakiwa wanajua kwamba mimi baba kwa mama mkubwa kule wamezaliwa watoto wa kike wote. Sasa mimi mama ameshapata mimba. Mama amepata mimba, ikaonekana nguvu za kule zitasababisha mama asijifungue, nguvu za giza. Cha kufanya baba anatakiwa kufanya uhamisho wa siri. Baba kahama kwenda sehemu inaitwa Itepula. Mama akawa anasafiri, anaenda, uchungu kamkuta njiani. Uchungu wa mtoto anayeongea muda huu, uchungu wa mtoto anayeongea muda huu. Mama yangu alijifungua njia panda akisaidiwa na bibi mmoja. Baba akajulishwa, zamani kulikuwa hakuna simu. Taarifa zikaenda, mama amejifungua. Baba akauliza, ni mtoto gani huyo? Wa kiume. Baba akaja akaripoti kazini anapohamia. Ndipo upendo wa mama ulianza. Baba aliamua kumpenda kwa sababu ya mtoto wa kiume. Ndipo akathibitisha kabisa, sina mpango, mimi ni baba wa mke huyu. Na anamwambia mama mkubwa, mimi kwa heri, kama masiala. Kwa mama mkubwa akawa anapambana, yani kosa lile lile tu la, akasema kwa heri, na kuambia kakosa kadogo kalisababisha mama kumwacha mama mkubwa. Sio uzao, kaugali na hama. Baba mdogo mke wake mkubwa walikuwa wanapigana. Wakipigana, yani siku moja ikatokea tu eti amechelewa kupika chakula. Baba mdogo akasema, aha, hebu nenda kwenu. Ikawa ndio mwisho wa mama mkubwa. Naonyesha ule muunganiko aliosema pastor, eh? Sasa sio hilo tu, shangazi yangu akawa ameolewa huko, mtoto wa kaka yake mkubwa ambaye ni mtoto mkubwa wa mama mkubwa wa kaka yake ambaye ni babangu mimi. Mmenielewa hapa? Shangazi. Okay. Hey, nimekumbuka. Nimekumbuka. Haleluya, haleluya. Sikia. Sikia, sikia huo ushuhuda. Huyu shangazi huyu mtoto, huyu shangazi huyu akaolewa. Alipoolewa, mtoto wa kwanza wa baba yangu kwa mama mkubwa naye akaolewa kwenye familia hii hii. Mama mkubwa, shangazi akawa amepigwa nafasi ya kuzaa, akawa hazai. Sasa mwanaume anataka mtoto, akasema basi naomba uoe kwenye familia yangu tena. Akasema nitafutie. Wakakaa kikao, ndipo akampendekeza dada yangu mkubwa kwa mama mkubwa, ndiye aliyefanya uzao kwenye familia ile, na mpaka leo wamesoma kwa huyu hapa. Angalia kilichotokea. Huyu shangazi aliyemkaribisha mwanae, huyu shangazi aliyemkaribisha shangazi yake, ikabidi kukatokea kaugomvi ka kawaida, akaacha ndoa yake halali, Yule shangazi ambaye ni dada yangu, yule dada yangu ambaye ni shangazi yake, dada yangu akabaki pale. Mnanielewa vizuri? Mnivumilie, huu ushuhuda ni wa damu, yani ni kitu ambacho kipo. Haleluya kanisa, eh? Sasa dada yangu akabaki pale. Shangazi akaiacha ndoa yake. Naonyesha sio tu kwa wanaume, hata kwa wanawake. Shangazi yangu akaiacha ndoa. Shangazi yangu mkubwa, mnanielewa? Uko Ileje ameolewa. Alipoolewa akakuta ghafla hamu ya ndoa yake inapotea.